Unanipenda mimi, wewe utanipa nini? Mimi mapenzi unajua. Sawa, wewe mwenyewe sasa nikiingia jua hivi. Sasa nisaidie na maji yako. Wa alaikum salam. Kaifa.
Fine. Vipi?
Huyu nimekutana naye pale akanisaidia ndoo ya maji.
Mimi natoka zangu baharini kuchambua chambua nyavu. Sasa hivi najirejesha nyumbani.
Bado. Ndio nini? Tumbo lina muda gani? Eh? Mboga ina kawaida ya kuuma au leo? Kuja nikutie dawa sawa? Usije kuja. Bado inauma sana. Nikasema ni dawa. Chukua dawa. Machia basi. Na ingine
Bado.
Pombo.
Naam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Hali si hali.
Ndugu yangu leo nimekusubiri sana.
Lakini nikaona umechelewa, nikaamua niwache kina Shomari kwenda kuvua.
Yaani mshikaji wangu, ndugu yangu, Subadra wacha asumbuliwe na tumbo. Usiku kucha nimeshinda naye. Mpaka sasa kuna mbili alfajiri ndio kidogo kapata afadhali. Na mimi napita na usingizi na mpango usingizi.
Haya, ngoja tena na mimi nikamtazame. Tujue tunafanya.
Fatma, nywele zako chafu. Na kusuka niko sababu. Nitakusomea mimi.
We mbona ushaanza?
Sio nimeanza.
Kweli mganga ajigangi. Anapojipanga fundi wa kusuka huyu, lakini leo anasukwa yeye.
Siku zote unaambiwaje? Msusi ajisuki. Ni lazima usukwe. Ndio kama hapa sasa mimi najisuka.
Sasa Fatma,
Eh.
usinisahau basi, maana wewe una tabia ya kunisahau. Alafu unajua kabisa mimi ndo nataka vitoweo kila siku hapa nyumbani.
Aya kaka.
Ah. Sawa basi.
Aya.
Basi nakwambia maji yalikuwa mengi. Mawimbi mawimbi kweli. Basi boti moja ilipiga upande wa kushoto, ikapiga upande wa kulia, maji yakaenda kuingia. Pakua maji, pakua maji, pakua maji, pakua maji. Lakini kitu ambacho kilitufanya sisi maji yaingie kwa wingi, kwa sababu ile boti ilikuwa tayari bavuni huku ishapasuka, kwa sababu ya mawimbi ndio imepasua. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi bila kupakua maji.
Hivi una matatizo gani lakini?
Aisha, mimi nakupenda.
Nilishakukatazaga hilo neno. Kwa nini unarudia tena? Mimi nakupenda. Sikupendi.
Kwani Aisha mimi na kasoro gani?
Wewe mwenyewe jioni.
Mimi nakupenda peke yako.
Wewe. Mimi unazidi kunitibua.
Aisha, mimi nakupenda.
Mama watoto wako nani? Mataila.
Aisha, ili watu nakupenda.
Ah! Toka. Sikupendi.
Kwa mbaya unaweza kusiku silali mimi niko na wewe.
Kama ulali hauna usingizi.
Eh?
Eh, nini hujanisikia?
Nakupenda.
Wewe Taila toka hapa.
Nakupenda. Aisha.
Kama
Kama kawa.
Hiyo simu kama hizo kwa salamu vipi?
Mhm.
Ehe, ujio.
Mhm. Mimi nina dili.
Dili?
Eh.
Dili gani?
Unafahamu Kombo? Kombo mtoto mzee nani
Mzee Mapande.
Eh,
Wanangu mimi sijaona mtu wa kutoa dili hapa. Sijaona mtu wa kutoa dili, nyinyi msikilizeni.
Ah, tusikilizeni. Sikilizeni. Wewe kufanya nini?
Kombo amenikosea sana. Yaani amenikosea kweli. Amenikosea? Kombo amechukua pikipiki wangu amenichukulia.
Eh, ndio tabia yake.
Kumbe tu anajua eh?
Nilijua tu. Oya, Kombo lungu mimi movie naomba mimi au? Ndio tabia yake hiyo. Wanawake.
Ila inawezekana. Maana mbwa hata nyuki angetulia asingetengeneza asali, ila nyuki kashindwa kutengeneza asali.
Sema nini? Unataka kunifanyia
Yaani mimi nataka kumfanyia kitu kibaya. Kitu kibaya. Hata Mungu ndiye kumrehemea.
Aliongea kirahisi. Hiyo vibaya bure.
Hamna. Hapa pesa.
Wewe ndio msenge.
Hapa pesa.
Shilingi ngapi?
Ngapi? Kwa bio ongea naye bwana msiala.
Sisi jua tufanye masiara. Sisi yeye tuna uwezo wa kumfanya kutoka. Kwenye 50,000 ongeza 10,000. Ongeza 10,000 tufanye kazi. Kama 50,000 nyingi tupe 30,000 basi.
Bana akili kweli.
Unamaanisha nini? Shika hiyo 50,000. Tuongeze sawa. Oya bie. Ana la kutoka hapo. Hebu toka bwana.
Ah.
Waalaikum.
Waalaikum salaam.
Hivi baba yupo ndani?
Baba alikuwa amelala hapo, sijui yuko wapi.
Basi sawa.
Unajua mwenzenu na furaha. Furaha ya nini sasa? Karibuni unakuwa harusi yangu halali.
Wewe ushaanza tena na wewe. Kweli. Sasa mimi unajua nina furaha eh? Naomba Mungu ile siku ifike haraka. We?
Wala hutanishinda mimi.
Mimi ninaolewa ndio nitakuwa na furaha zaidi.
Mungu, wale wanaoelewa wanakuwaga pole kuliko shauri yake.
Hamna. Haya, usikate haraka haraka tuondoke nyumbani.
Basi
Uko huku.
Karibu.
Naona naandaa kutembea kazi.
Unajua hili linakuchwa hili. Kwa hiyo lazima tuandae vitendea kazi mapema.
Ngeniita nikusaidia.
Unaweza?
Kwa nini siwezi? Mimi kila kisioni kisije kufanya vizuri.
Haya, karibu.
Mbona hajafika?
Sasa mimi nashindwa kuelewa. Kwa maana tukubaliana leo mapema afike kwa ajili ya kuandaa tutende kazi. Vile vile kuna mzigo aliniambia ataniletea. Ila usihofu. Nikimaliza kazi zangu mapema nitaenda kumtembelea.
Ndio, huyu ni rafiki yako, nitakuwa mwangalifu naye.
Sawa. Ah, njoo nisaidie.
Unyavu unautaka?
Kombo ameacha kwenye mfumo.
Kombo wapi? Unamsingizia kwa kuwa hayupo.
Wazazi wangu, ukweli kwamba nastaajabu sana unaposema kwamba mpaka sasa hivi hajafika. Maana mara mwisho kukutana naye ni usiku wa jana. Kutwa nzima leo sijaonana naye. Na sijui atakuwa wapi.
Sasa utafanyaje mume wangu, mtoto mpaka sasa hajaonekana?
Na sio kawaida yake, kwa sababu leo asubuhi alitakiwa aende baharini, vifaa vyake viko ndani hapa. Sasa tunashangaa kuona mpaka saizi hajarudi na hana kawaida hii.
Baba, mimi nitoka nende nikamtafute.
Hapana, mimi naona bora nifuatane naye.
Hapana baba, usijali. Naamini tu nitampata na nitakuja naye. Usiku mwema.
Hivi sasa tumsubirie nyumbani, madhali kasema anakwenda kumtafuta, na hao wenyewe wanajua njia zao wanazopita. Sasa tukisubiria, ikishindikana tutajua cha kufanya.
Tulia tulia.
Tatizo nini?
Unaenda wapi sasa?
Naelekea nyumbani.
Yaani mguu sasa ulikuwa natoka kwako sasa hivi.
Nyumbani kwangu kufanya nini?
Unajua ndugu yako alipo?
Nani Kombo?
Sio vitu vya kuuliza. Unajua ndugu yako alipo? Yaani hali ambayo nimekutana nayo, kapigwa vibaya, kaumizwa, yani swali mzuri ambayo yuko nayo.
Yuko wapi?